Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Ole Senare, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mama Regina Chonjo huyu, nimefurahi sana kuona hapa tena siku ya leo. Ndugu zangu viongozi wa chama wa CCM ninawaona hapa, nimefurahi sana kuwaona mkivaa nguo hizi nzuri za kupendeza. CCM oye! Kwanza kabisa naomba nianze kukupongeza sana Mheshimiwa Selemani Jafo, kwa kweli unafanya kazi nzuri sana, na ninaambiwa wanawake watatu, si ndio? Ukishaona mtu anaweza kuongoza familia ya wake watatu, ujue kabisa hawezi akakuangusha kwenye wizara. Jamani, ninasema uongo? Na nafikiri huu ni mwaka wa tano na sijawahi hata kumtumbua hata siku moja, na wala hata sijawahi fikiria kumtumbua. Wewe chapa kazi, ni kijana mdogo kabisa, tena nikikuangalia una mwanya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Ole Senare, hebu simama bwana wa Tanzania wakuone hapa. Ole Senare we, ni kipande cha mtu huyu. Hapa Morogoro palikuwa pana michezo ya ajabu. Nikamwambia Jafo, wale wote ninataka utoetoe pale juu, nataka tulete wapya. Kwa hiyo tumekuleta hapa ili uongeze kasi ya kusimamia hii Morogoro. Kuna kesi hapa za wafugaji na wakulima, ukashughulikia hayo. Nafikiri hata Jafo mara nyingi amekuwa akikukumbusha, lakini pia ni lazima muwe mna mahusiano mazuri kati ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Jamani, ninasema uongo? Mkurugenzi yule niliyemleta yuko hapa wa manispaa, safi kabisa. Wakina mama oye! Huwa ninaamini kwamba wanawake wanaweza. Nikamwambia huyu anaitwa Sheila nani yule Rukuba, nikamwambia nenda pale ukasimamie Morogoro, nataka mapato yaje ya kutosha. Kwa hiyo na wewe mkurugenzi wa manispaa ni lazima muishi vizuri na mkuu wa wilaya, muwe na mahusiano mazuri. Unakuta unaenda ofisini kwa mkuu wa wilaya hawana mahusiano mazuri kati ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Nafikiri Regina Chonjo mwenyewe ni shahidi, alikuwa na mkurugenzi fulani hivi, nikamwambia waziri mkuu yule nataka atoke leo leo. Sijui kama unakumbuka kuna siku fulani mlijibizana jibizana hivi. Morogoro oye! Ndugu zangu, siku ya leo nimefurahi sana. Hata Selemani Jafo mwenyewe ni shahidi, tumekuwa tukitenga fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa shule na madarasa mazuri kama haya, tena ya kisasa na ya mfano. Haya yote yanatekelezwa na serikali ya awamu ya tano mlioiamini, ndugu zangu. Lakini mimi ninatenga fedha kwa ajili ya elimu bure zaidi ya mabilioni. Majengo mazuri kama haya ya kisasa yanajengwa, lakini bado unakuta kuna wanafunzi wanakuja kuyachoma haya madarasa. Ninasema uongo ndugu zangu? Wanafunzi mtachoma na haya? Asante kwa kunitunza bwana. Aha, mkurugenzi, asante kwa kuleta fungu la kumi. Kwa hiyo ndugu zangu, ya madarasa ningependa tuyatunze, na nimshukuru sana mbunge wa hapa anaitwa Abdu nani? Abdu Aziz. Safi kabisa, hongera kwa kufanya kazi nzuri. Abdu Aziz oye! Ndio huyo eh? Mbunge wa hapa, hebu asimame, yuko hapa? Ndio huyo huyo, hebu njoo hapa rafiki yangu. Haya mama, Mungu akubariki. Abdu Aziz oye! Bwana, mimi ninakupongeza sana, unafanya kazi nzuri hapa Morogoro. Morogoro ya leo imebadilika sana.
Kuna mbunge fulani anakwambia yeye anaongoza nini? Binadamu na wanyama, lakini wewe unaongoza binadamu na maendeleo ya kweli. Hongera sana. Halafu nikuangalia hivi na wewe ni mweupe mweupe, unatufaa sana watu wa Morogoro. Ngoja kwanza bwana, tulia hapo. Hebu msaidizi wangu nipe zawadi hapo. Haya, Mheshimiwa Jafo, njoo na wewe nikupe zawadi hapo, unanisaidia sana kwenye hii wizara ya TAMISEMI. Haya ndiyo maendeleo. Mkuu wa mkoa njoo hapa bwana. Tena wewe unanenepa sana. Habari yako bwana Jafo? Hongera kwa kazi. Bwana, kuna mneki wetu hapa yupo Iringa anaitwa Asasi. Anaunga sana sera ya uchumi wa viwanda. Na huu mzigo unatokea kwake. Haya ni maziwa, nafikiri ukinywa hayo utanenepa zaidi. Chukua hii inaitwa kubwa kuliko. Kunywa maziwa oe. Haya na wewe haya. Sasa au na mimi sasa nitaishiwa bajeti ya Ikulu. Haya na wewe haya. Mungu awabariki sana. Haya, mkuu wa wilaya na mkurugenzi njoni bwana hapa. Haya ndiyo maendeleo, lazima tule bidhaa za kwetu wenyewe. Wasaidizi wangu nyinyi mtakunywa chai. Njoni hapa bwana. Morogoro oye! Rais ni lazima uwalishe wafanyakazi wako. Haya, na mimi sasa nimemaliza. Najua mkinywa hayo mtaendelea kunawiri zaidi. Walimu oye! Ninawapenda sana walimu. Ninafahamu maslahi yenu, Jafo amekuwa akinieleza sana. Kwa hiyo hatutawaangusha. Asanteni sana ndugu zangu, na Mungu awabariki, tuchape kazi.